Yalitupiwa, ambayo shetani alienda mpaka mbele za Yesu akamwambia Mungu, yule mbona namwona anakuwa karibu na wewe kwa sababu ya uzima na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba ruhusa kwa Mungu amwingilie Ayubu. Hayo ni majaribu, lakini katika jina la Yesu majaribu mchana wa leo tutayashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitihani tuishinde, majaribu tuyashinde, na tutoke tukiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikufe katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna jaribu ambalo Mungu analiachilia ambalo liko juu ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata pamoja na hilo jaribu, huyo Mungu huyo huyo atatoa na mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha kufa katika majaribu. Majaribu yaliwekewa Mkristo akayashinde. Mitihani iko mbele yetu tuishinde, lakini hata pamoja na hivyo tunasema sisi ni washindi na tena zaidi ya washindi. Hakuna kitu mwanadamu, hakuna kitu huyu shetani atapanga kinyume na watu wa Mungu kikafanikiwe, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu na mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye ndani yetu ni mkuu, aliye ndani yetu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku jicho lake liko juu yako, kila siku anaangalia hatua zako, kila wakati yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo usihofu mchana wa leo, mchawi asikubabaishe. Wewe nenda pamoja na huyo mchawi, nenda ukae pamoja naye, muombe, kaa karibu naye, muombe. Usiogope mchawi, kwa sababu hakuna kitu atakufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu naomba utembee nawe mchana wa leo. Wacha kuogopa mchawi. Mchawi hana maana ya kuogopewa mchana wa leo. Yeye yuko pale ili kutotimiza malengo ya Mungu, lakini katika jina la Yesu hizo nguvu zote za kichawi tunazikanyaga mchana wa leo, kama vile malaika alivyokuja akakalia lile jiwe akalipingirisha na akalikalia. Hizi nguvu hazina maana mchana wa leo, tutazikanyaga na tutatoka tukiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kukaa karibu na Mungu, endelea kuitisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mapenzi ya Mungu ukazimie katikati. Mapenzi yake ni kwamba uendelee na hiyo safari, na yeye ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe, ataangalia hatua zako, hakuna kitu kitakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe lishawahi kuondolewa, ni wewe sasa ukasimame, uendelee kuendelea mbele. Jiwe tayari limeondolewa, ni wewe uchukue hatua ya kusimama na uendelee mbele. Wacha kuangalia ni nani yuko kinyume nawe, mwangalie huyu Yesu ambaye ametufuka, alifufuka katika kaburi. Na wewe mchana wa leo ninataka nikwambie kwamba katika kaburi utatoka ukiwa na ushindi wa kimungu. Watu walikuweka pale wakasema huyu tunamumaliza, kama mwaka jana aliponea, mwaka huu hataponea. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kunaye mtu ambaye yuko nyuma yako, hautaweza kuzikwa katika hilo kaburi, hautaweza kubaki humo milele, utatoka ukiwa na ushindi mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe, wakati mwingine tunakuwa waoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeokoka lakini ni muoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani nimeokoka lakini nikiangalia hivi, ai, watu wako kinyume na mimi, huyu yuko hivi, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi, ninaanza kuogopa. Lakini Yesu alipokuwa bado hajakufa, aliongea waziwazi ya kwamba siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale maadui wakayasikia hayo maneno, ndiposa wakapanga njama zote wakihakikisha kwamba Yesu hawezi kufufuka. Hawakutaka waitwe waongo, wakapanga Ninashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, hawezi kuacha mapenzi yake yasitendeke. Yale mapenzi yake ndani yako ni lazima yatendeke. Hakuna mwanadamu mchana wa leo anaweza kuzuia kile Mungu ameamua kukitenda maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kuzuia kile kitu Mungu amepanga kukisimamisha maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka utambue hili ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye anakupangia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye anakupangia kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo simama na ujasiri wa kimungu, hata kama kuna mambo unaona hayaendi, mwambie Bwana mchana wa leo, mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi, nitasimama na nitembee, hata kama kuna watu wamenikanyaga huko nyuma, lakini ole wao, kwa sababu mimi naendelea mbele, na yule aliye ndani yangu ndiye ananitia moyo, ananitia nguvu, ananiendeleza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu basi akatoka kinyume na matarajio ya watu. Siku ya tatu ilipofika, Yesu akatoka kwenye lile kaburi kinyume na matarajio ya watu, akatoka na nguvu za utukufu, akatembea, akatoka kwa lile kaburi. Watu wakabaki vinywa wazi, watu wakabaki na bumuwazi, wasiweze kujua ni nini kinaendelea. Nataka nikwambie, watu hawataamini vile walivyokupangia, sio hivyo. Watu hawataamini wakati wakikuona unaendelea mbele. Wamekupangia ikifika Julai uwe washazika wewe, wamesahau. Lakini nataka nikwambie, hakuna kuzikwa, hakuna kumalizika. Watu watashangaa kuishi kwako, watu watashangaa wakikuona unaendelea kuishi. Walikuwa wanajua Yesu hatawahi kufufuka, lakini walipomwona amesimama, walipomwona amesimama, wakashikwa na bumuwazi, wakabaki vinywa wazi. Nataka nikwambie mchana wa leo, adui yako hataamini, utaendelea kuishi, utaendelea kunawiri, watoto wataendelea kusoma, manake walikuwa wamevizia, wanasema hawa hawatamaliza hata chuo. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, watoto wako watanawiri, wewe utaendelea vizuri, wewe utaendelea vizuri, kinyume na matarajio ya watu, wewe utanawiri, kwa sababu Mungu yuko upande wako, kwa sababu Mungu amelisema litakuwa, na hilo litakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jiwe litakuzuia, hakuna jiwe litakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anapanga, lakini Mungu yeye ndiye Mungu wako mchana wa leo, atatimiza kama vile anavyotaka mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoona Yesu sasa ametoka, wakashikwa na wasiwasi, wakasema sasa hapa imetokea kinyume na kile tulikuwa tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa na wasiwasi na uoga. Bwana Yesu sana. Tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi watunge mambo ya uongo hivyo, kwa sababu mwanadamu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyopanga maneno kinyume na Yesu, kinyume na kufufuka kwa Yesu, kinyume na mipangilio ya kimungu, akaanza kupanga uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni Mungu mchana wa leo. Nataka nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unafika mahali unakosa kutambua ni nani ndugu yako wa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unafika mahali unajiuliza maswali mengi, unasema ndugu yangu wa dhati ni nani? Niliyezaliwa naye? Hapana.
Mwingine yule ambaye niko naye karibu, kama tunaenda miguu moja, pia ukimwangalia yuko na rangi ya kugeugeu. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, analolipanga Mungu ni lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Analolipanga Mungu maishani mwako litatimia kinyume na mwanadamu anavyokupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walipanga kinyume na Yesu asiweze kufufuka, hawashindwi kupanga kinyume na wewe. Lakini shukuru Mungu mchana wa leo, kwa sababu kunaye ambaye atatuma jiwe liondolewe na wewe utabaki kuwa mshindi. Jiwe ambalo wamekuwekelea ya kwamba mwaka huu usiishe, usitimize mapema lengo ulionayo, hilo jiwe litaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo wanadamu watapanga kinyume na wewe lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni muweza. Mchana wa leo nataka umwamini Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mipango yako unayoipanga ikabidhi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu yuko pale akuzime, lakini Mungu ni mwaminifu. Mchana wa leo atakuona yeye ukiendelea mbele. Mwanadamu anayekupangia mabaya, huyo ndiye atakuwa shahidi wako wa kwanza ukiendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine hata wamepanga watoto wako wasisome, lakini katika jina la Yesu hao ndio wataenda university. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao ndio watafika university katika huo mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wamepanga ndoa yako iende tu hivi hivi. Nataka nikwambie hayo hayatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye ndani yako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuwa karibu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongelea kuhusu jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jiwe usilione kama ni jiwe la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Halitakuzuia hilo jiwe usiendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Halitakuzuia usiendelee. Mwamini Mungu mchana wa leo, yeye ni mwaminifu. Alivyompigania Yesu, alivyohakikisha Yesu amefufuka, hata wewe hakuna kitu kinaweza kukuzuia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipangilio imewekwa kabisa ikaweze kukutatiza, lakini katika jina la Yesu, wale watu waliokupangia kinyume na wewe ndio watakuwa mashahidi wa kwanza wakikuona wewe unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio watashuhudia kuendelea kwako, hao ndio watashuhudia kufanikiwa kwako, hao ndio watashuhudia kufanikiwa kwa jamii yako, hao ndio watashuhudia kufanikiwa kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu ni lazima apitie mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Ayubu alipitia mitihani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kunaye Mungu anayetupigania siku baada ya siku. Hata tuacha Mungu wetu usongezwe na yule muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kila hatua yeye yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akatuma malaika akaja akaliondoa jiwe akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuruhusu utukufu wa Mungu uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuruhusu mipangilio ya Mungu iendelee kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuruhusu mipango ya Mungu isikosekane, isikoseke, iendelee kama vile ilivyopangwa, kuendelea kama vile Mungu alivyopanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mchana wa leo hakuna kitu kitakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kitakwama. Mungu atahakikisha kuna hiyo constant flow ya baraka zako. Hakuna mahali baraka zako zitazuiliwa. Atahakikisha kuna huo mtiririko wa hizo baraka, na iwapo kuna jiwe limewekwa, hilo jiwe litaondolewa kwa wakati ufaao, ili ushuhudie baraka zako zikitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuacha uaibike, hata kuacha uaibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Atahakikisha hilo jiwe limeondolewa kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya tatu ilipofika, Mungu hakuruhusu lile jiwe libaki pale, aliondoa lile jiwe na Yesu akafufuka kama ilivyopangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango ya Mungu ni lazima iendelee kama kawaida maishani mwako, na wala hataruhusu kuwe na shoti ya mtiririko. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hadi watoto wa mzee wa kanisa, basi tamu imeanza leo, wakae tamu nzima nyumbani, alafu ndo sasa mipangilio iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani amesema hayo maneno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima kuwe na mtiririko wa baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo kuna jiwe limewekwa, Mungu anaona kule mbele, ataliagizia mapema liondolewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautaaibika. Ifike mahali watoto wamekaa nyumbani mwaka mzima, ndo haya basi sasa mchango jamani, watoto wa mzee wa kanisa wamekaa nyumbani mwaka mzima, tuwachangie warudi shule. Hapana, atahakikisha wanapoanza shule mpaka chuo kikuu wanasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iwapo kuna mtu amepanga hapa katikati, hilo jiwe ni lazima litaondolewa mapema kwa wakati unaofaa, ili mtu wa Mungu asiaibike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautaaibika mpendwa, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mipangilio ulio nayo ni ya kimungu na hakuna mwanadamu anayeweza kuipangua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kuwa kinyume na hiyo mipango. Walikuwa kinyume na mipango ya kufufuka kwa Yesu wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatahayarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna nguvu zinaweza zikashindana na nguvu za Mungu tuliye naye mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikutie moyo tu mpendwa mchana wa leo, ya kwamba huende kama unapitia hali ambazo hata usielewielewi, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu uaibike, hata ruhusu uingie katika aibu. Atahakikisha kwa wakati unaofaa anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anahakikisha wakati unaofaa anakuja kwako mapema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyo Ayubu, sijui kama Mungu angechelewa ingekuwaje, lakini ninajua kwamba Mungu alikuwa yuko pamoja na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha mpaka mkewe aseme mkane Mungu ufe. Ayubu alikuwa amefika mbali, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ulikuwa ni wakati unaofaa kwa Mungu amuokoe Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alienda kwa wakati unaofaa. Na wewe mchana wa leo nataka nikutie moyo, Mungu anakuja kwako kwa wakati unaofaa, hata kuacha uaibike, hata kuacha uangamie. Hilo jiwe ambalo unaliona kama limewekwa juu yako litaondolewa mapema. Malaika ametayarishwa tayari kwa ajili ya hilo jiwe. Usiaibike mchana wa leo, uendelee kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mshindi na yeye anatupigania kila siku. Bwana Yesu sana.
Amen.
Nimetamani kukuambia hili kwa sababu litakupatia msukumo wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetamani kukutia moyo kwa hili mchana wa leo kwa sababu litakupatia himizo la kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine unafika mahali unajiuliza, huu wokovu maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona niko katika wokovu na mimi ndo napigwa mawe sana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapigwa mawe kwa sababu ulichokibeba ni kitu cha thamani, watu wanaking'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulichokibeba kina utukufu, watu wanakitaka hicho ambacho umekibeba, hata si wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hupumziki. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba hilo jiwe litaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utapata utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mpendwa. Una mahali umefika unaona ni kama Mungu sijui yuko ama hayuko. Mungu yuko tena anaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliuona moyo wa Zakayo na wewe anakuona mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuona vizuri sana yale yote unayopitia anayaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu simama pamoja na huyu Mungu na yeye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatakuacha uangamie, atakuja kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hakumwacha Lazaro akazikwa, yeye pia hatakuacha uangamie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakumwacha Lazaro akabaki kaburini, alimfufua.
Na yeye pia atakuja kwa wakati ufaao kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakunusuru na atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi sina mengi wapendwa, nataka niachie hapo, lakini himizo ni kwamba simama pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwache Mungu katika hiyo hali ambayo uko nayo. Mimi sijui unapitia hali gani, sijui, lakini hiyo hali ambayo unapitia wewe mwenyewe unaijua na Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tu nikutie moyo ya kwamba kwa wakati unaofaa Mungu mwenyewe aliye juu atakuja akuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuja aondoe hayo mambo yote, vikwazo na mawe yaliyowekwa katika njia zako, atakuja yaondoa kwa wakati unaofaa. Hakuna kitu kitakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama tu pamoja na Mungu, yeye atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, mshikeni Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, shikeni mambo ya Mungu vizuri. Wakati huu ni wakati ambao sio, endelea kushika Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ni wakati ambao watu wanaweza wakanena mambo kinyume na wewe na ukaona tu maisha yanaenda hivi hivi, lakini nataka nikutie moyo kijana, mshike Mungu vizuri. Yeye atakuja kwa wakati ufaao maishani mwako akuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walionena maneno kinyume na wewe ya kwamba hutaendelea, yatashindwa, yale maneno yao yataanguka chini, lakini Mungu wako atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pamoja na Mungu na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu dadi, na Mungu awabariki.